Ndivyo zilivyokamilika dakika 90 katika uwanja huu wa Pentagon ambapo Nundulu FC wamepoteza dhidi ya Zahanati FC katika uwanja wa Pentagon. Niko na kapteni wa Nundulu FC kuzungumzia zaidi mchezo huu. Habari yako kapteni?
Salama sana.
Unafikiri Zahanati waliwawini sehemu gani na mmepoteza?
Nadhani tu ni makosa ya kimchezo. Wameweza kutumia nafasi walizopata, wameweza kutufunga.
Mnajipangaje kwa mechi zijazo?
Nadhani tutajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi zijazo ili tupate pointi 3.
Asante sana.
Asante.
Niko na kocha wa Nundulu FC kuzungumzia zaidi mechi hii ambapo yeye amepoteza dhidi ya Zahanati FC. Habari yako kocha?
Safi kwema.
Plan game yako ilikuwa ni kushinda game hii. Imekuwaje umepoteza?
Ni makosa madogo madogo, tunajitahidi, tutafanya marekebisho tulipokosea, next time tutafanya vizuri.
Unafikiri wachezaji wako walishindwa wapi?
Ni kidogo tumezidiwa tu sehemu ndogo. Tutajitahidi kuboresha tulipokosea, mechi nyingine tutajipanga vizuri.
Pole sana kwa matokeo haya.
Asante.
Asante sana.
Hapo.
Kwa hapa mshabiki wa Nundulu FC kuzungumzia mechi iliyopita ambapo Nundulu FC wamepoteza goli 3 dhidi ya Zahanati FC. Mambo vipi?
Safi sana.
Imekuwaje mmepoteza mchezo?
Ni mojawapo ya mchezo, mojawapo ya matokeo. Unajua unapokuja michezo una matokeo matatu mpira. Sare, kushinda, kufungwa. Kichobaki cha kufanya ni kwenda kurekebisha makosa tuliokuwa nayo, hayo ambayo nafasi ambayo yamefanyika, kocha arekebishe.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Na kapteni wa Zahanati FC kuzungumzia zaidi mechi ambapo wao wameshinda goli 3-0. Habari yako?
Fresh inakuwaje?
Nzuri. Hongereni kwa ushindi mzuri.
Tunashukuru.
Mliwawini wapi?
Mi nafikiri ni mbinu tu za kimichezo, za mchezo. Nafikiri tuliingia kutafuta ushindi na ushindi umepatikana. Nafikiri ni jambo zuri.
Hongereni sana.
Nashukuru.
Asante.
Poa.
Na kocha wa Zahanati FC ambapo yeye ameshinda goli 3-0. Mchezo uliopita akikutana na Ndachi FC alidraw, lakini mchezo huu mchezo umemletea matokeo chanya kocha. Habari yako?
Salama salama.
Hongera sana kwa mchezo.
Nashukuru Mungu sana.
Hongera pia kwa ushindi.
Asante.
Unafikiri uliwawini wapi Nundulu FC?
Tukiangalia mchezo uliopita tulipoteza nafasi nyingi sana, kwa hiyo ndio kitu ambacho tulienda kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na ndio maana leo tumekuja tukiwa vizuri japo tumepoteza nafasi nyingi, lakini tunashukuru Mungu kwa ushindi, tumepata pointi 3 hivyo.
Utaipatia timu ushindi mwisho wa ligi hii?
Ndio kitu ambacho mashabiki wetu wametutuma, ndio maana tunapambana kila mechi tupate pointi 3 kwa ajili ya ushindi wa ubingwa kabisa.
Au umejipangaje kwa mechi zijazo kupata alama 3?
Kila mechi tumejipanga kucheza vizuri kwa ajili ya kupata pointi 3 ili tuweze kusogelea ubingwa karibu kabisa.
Asante sana kocha.
Shukrani.
Ndiyo, hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa makapteni wa timu zote mbili pamoja na makocha wakizungumzia mchezo huu na kila mmoja akiongea jinsi alivyoona mchezo huu wa leo. Mimi ni Gladness Anderson kutoka Bido Sport TV. Endelea kutufuatilia kupata matukio zaidi kutoka hapa uwanja wa Pentagon FC. Asante.